Kutoka Mount Kenya. Sasa mimi kama mtu wa mlima na mwenye ako chini ya uongozi wa Rigathi Gachagua, nataka kupea warning William Samoei Ruto na brigade yako. Kwanza nataka kukumbusha hivi, katika kampeni yako William Ruto, mahali ulifanya ujinga sana ni watu, ulifanyia watu ujinga sana ni watu wa Mount Kenya. Last year alone after wamekupea kula, ile kitu ulituletea ni mchele pale State House. Ulikuwa unapanga wazazi wetu State House kwa nyasi chini, unawapea mchele. Sisi tunakuitisha barabara, tunakuitisha pesa ya kahawa na majani, unatuita State House tukidhania unatukuja kutupea pesa. Unaambia wazee kaeni chini, mchele, nyama. Sasa hivi nimeona umeshikana na kijana mmoja anaitwa Kimani Ichung'wah, ambaye rekodi yake tunajua na kila Mkenya anajua. Track yake ni ukabila, madharau kwa viongozi wengine. Sasa hivi yeye ana act kama deputy president wa Kenya. Naambia Rigathi Gachagua hivi, kwanza sisi watu wa mlima tumekusamea kwa kukejeli Uhuru Kenyatta. Hiyo nayo uchukue, tumekusamea. Makosa ni kurudia kosa. Najua wewe mwenyewe ulikubali ulikosea, tushakusamea na tushakuweka kama kiongozi wetu. Anybody beyond you, nataka niwaambie Wakenya hivi, mwenye anataka kuwa juu ya Rigathi Gachagua ni tapeli na anatumiwa na William Samoei Ruto. Leo hivi nikiwa nimekaa nimeona jamii ya Njuri Ncheke ama wazee wa Njuri Ncheke. Hao wazee sina shida na wao. Kijana na profesa ni kijana wao, wanaweza muunga mkono. Lakini nataka kuwauliza wao wazee, sisi mnajua historia yetu, tunajua historia yetu ni unity, na hiyo unity ndio inatumika na viongozi wengine wanakuja na tuquote, tunaenda tukiwa solid, tunapeana kura, tunatoa kiongozi kama jamii ya watu wa Mount Kenya.
One minute.
So kama wewe ni mzee umesimbisha tumbo yako, sisi vijana wa Mount Kenya tuko na future na tuko na Kenya ya kulinda. Nyinyi wazee wa Njuri Ncheke, nyinyi mshazeeka, mnagojea kwenda kwa kaburi. Sisi ndio tunajua uchungu yenye tunagojea baadaye. Sasa hii Adani imeenda, sisi tutakuja kulipa hiyo for 30 good years kama Mungu atatuweka uhai. Lakini mzee wa Njuri Ncheke wa 80 years, nataka nikuulize hivi mzee, hii loan utaanza kulipa lini? Utalipa kama miaka 2 uende kwa kaburi, utuachie mzigo kwa sababu ya tamaa ya pesa kidogo. William Ruto, ulisema na mdomo yako, wananchi wote wakusikiza, ati ulimeteswa na Uhuru Kenyatta, utaweza kutesa your deputy president. Sasa hii vita wakati ilianzia, sijaisikia umeambia ama lieutenant wako ama hii brigade yako kama Ichung'wah ambaye ni majority leader. Na nashangaa alichaguliwaje huyu majority leader kama siwe ulimweka hapo ili akuwe kama chief whip kuangalia watu wa viongozi wengine wa Mount Kenya. Lakini nataka kuambia kitu moja, Kimani Ichung'wah. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa DO, amekuwa first time MP, sasa ni deputy president. Nyota yake ya kisiasa hata afanyiwe impeachment, ataenda nyumbani kama leo saa hii, na kuhakikishia huyo ndio kiongozi ambaye tutasimama naye 2027. Hii ujinga ingine ya kutuambia hakuna ukabila, hakuna ukabila gani? Wakati tunaona ati broad based government sasa hivi wameanza kufanya solidity na chama inaitwa ODM wafanye impeachment ya kijana wetu kutoka Mount Kenya. Wakati interest zetu tunakuja kuweka kwa table, mnatuambia ati Professor Kindiki ambaye ni CS ati ndiye atakuwa linkage kwetu na President William Samoei Ruto. Ati Rigathi Gachagua aondokee, Professor aende akatuitie interest zetu kwa the president. Nataka kumalizia nikisema hivi, Kimani Ichung'wah, viongozi wote na isipokuwa senator wa Kiambu, naona ile mchezo mmeanza saa hii. Kama ati mbunge hivi mtu kama Alice Ng'ang'a ako na gati ya kutuambia ati ako na gati ya kufanya impeachment ya Rigathi Gachagua, ambaye tunajua hata Rigathi Gachagua katika hizi deal zote za miradi kubwa kubwa hajaingiza saga.
Huyo hata Rigathi Gachagua hakwenda China kuchukua zile pesa mlikuwa mnachukuliwa za loan. Kijana wetu wako clean. Ati kwa sababu ya a dance tune akituangalia maslahi hivi. Yeshongo enda ukampige. So nataka kumalizia nikisema hivi. Mambo ya mlima, kama kiongozi mwingine hata ikuje kuleta mchezo na William Ruto, nataka tukuweke on board. Nataka tu promise, mimi kama kijana wa Mount Kenya, we shall lobby vijana wengine kama mimi. Na lazima vijana wa Mount Kenya tuchanuke. Lazima hii William Ruto lazima aende nyumbani juu sisi tulimweka hapo. Asante sana.
Asante sana kwa majina ni Junior Sifuna, kijana mmoja mtetezi wa wanyonge na mtenda haki. Kitu ya kwanza nataka kuwaambia hivi Wakenya, msiangalie hizi samaki ndogo ndogo chini hapa hivi na mumeacha kina papa zinawatatiza kule juu, mumeshindwa kudili nazo. Nashangaa sana nikisikia watu wakisema ati Mheshimiwa Babu Owino ati ako na kampuni yake na amejipatia contract kwa hiyo kampuni yake tena. Mbona msiulize mtu kama Rais William Samoei Ruto ambaye ako na Portland, ni kampuni yake, anapatiana barabara kujengwa kwa kampuni yake.
Haya basi ni matangazo ya matibabu, matangazo ya matibabu ya meno yatakayofanyika siku ya Jumapili kutoka saa 2 asubuhi.
Amejenga hapa hivi nini Kemsa, ndio hii inaonekana nikiangalia naiona ni kampuni yake.
Iwapo una mgonjwa aliye na matatizo ya meno, umwambie tutembelee katika hospitali ya Malkia inayopatikana barabara ya Moi pale karibu na shule ya Athi.
Bado tena yeye ndiye anajenga barabara na akiwa na mzee anaitwa Duale, hiyo ni kampuni yake. Bado pesa inatoka kwa serikali ikiingia kwa serikali na ikiporwa na serikali. Nataka kuwaambia hivi, achaneni na kijana kama Babu Owino afanye kazi yake. Hata akikuwa na kampuni ngapi, Babu Owino anasaidia vijana kama sisi. Sisi watu wengine hatuna kazi, tunalilia rais, wao tupatie kazi, tunadanganywa ati tumeenda kuendea kazi, sijui watu wapi. Wanakuja kwa media live wanasema hakuna kazi huko ng'ambo.
Sawa.
Nataka kuwaambia kitu moja vijana, na leo hii msiangalie hao watu wenye wako serikalini.
Ongea mambo ya ongea yako mambo ya Mombasa yule.
Hao watu wenye wako serikalini wanatukula sisi, na hata wakipigana waache wapigane.
Wewe Mombasa, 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 Mombasa.
Nataka kuwaambia hivi vijana, shikanani vizuri, maana hao makateli wenye wako kwa serikali ndio wanatuumiza.
Mombasa. Bwana Mombasa. Kijana mwenzetu amekung'utwa bwana. Amepigwa mabuti.
Leo hii hatuna sauti. Shikanani, mtafute kura, mtafute vile mtatoa hao makateli, ili tujue kwamba hii Kenya siyo ya watu wawili peke yake.
Mombasa bwana. Mombasa, kwani unaogopa? Mombasa. Mombasa bwana, unaogopa?
Ninawaambia hivi vijana, mkiona Rigathi Gachagua anapigana, ukiona akina Kimani Ichung'wah anapigana, ukiona Mheshimiwa William Samoei ako pale na haongei kitu, acheni wakorogane, sababu hao watu walikuwa wameshachukuana na walikuwa wanajua ni nini inaendelea.
Mombasa. Mombasa bwana. Mombasa. Oh, huyu. Wacha nitetee watu wa Mombasa. Mombasa bwana, Mombasa.
Wacha wa...
Ewe Mombasa.
Mr. Nuru, nilikupea time, tafadhali naomba unipatie heshima.
Eh. Nasema uongeleko mambo ya Mombasa.
Haya, sawa, nitaongea basi, nitaongea basi.
Sijaongea kitu mbaya.
Vijana, chukueni kura, wachukue kura, tutoe kateli kwa uongozi.
Vijana wamekosa nini? Kateli ni nani?
Kateli ni hawa viongozi wenye wako kwa sasa hivi. Mwisho
Sasa hakuna kateli.
nikimalizia, nawaambia hivi, watu kama kina Gaucho, tokezeni kwa nguvu, tunawahitaji nyinyi, sababu nyinyi ndio mnajua sisi vijana vile tuko. Kujeni mtusaidie, sababu hawa viongozi wenye wako huko juu, saizi hii nchi ikichomeka, watapanda ndege waende ng'ambo, tutabaki hapa hivi tukiumia.
Asante sana. Asante sana kijana mwenzetu.
Gaucho, tokelezea kwa nguvu, tembea kila pembe za nchi, ukuja utusaidie.
Kila mtu ako na kura. Nani? Nani? Nani atembee?
Mr. Gaucho, tunataka tusaidie hapa hivi.
Sawa, tumesikia maoni yako.
Asante.